Kuwa na Jumatatu njema na karibu katika taarifa habari ambayo imekusanyia habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, bila kusahau michezo na burudani. Naitwa Shinuna Saidi, nipo na mwenzangu Gabriel Zakaria. Tunaanza na habari za kitaifa. Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastazia Wambura amelitaka shirika la utangazaji nchini TBC pamoja na halmashauri ya wilaya Kisarawe mkoani Pwani kuheshimu matumizi ya fedha zinazotolewa na serikali katika kutekeleza miradi ya maendeleo ya umma.
Naibu waziri huyo amesema hayo wilayani Kisarawe wakati wa ziara yake ya pili kutembelea viwanja vya TBC ambavyo inadaiwa kutokuwa na hati miliki pamoja na nyumba za watumishi wa shirika hilo ambazo ujenzi wake bado haujakamilika kwa muda wa miaka 23 sasa. Mwandishi wetu Catherine Nyoni anasimulia zaidi katika taarifa hii.
Michezo Anastazia Wambura yenye lengo la kufuatilia maagizo aliyoyatoa kwa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe na shirika la utangazaji Tanzania TBC kuhusu kurekebisha hati ya kiwanja cha TBC iliyokosewa na kuagiza kufanya usafi katika eneo la nyumba za TBC.
Tuna viatu virefu, siku ile tulikuwa tumevaa viatu vifupi kidogo. Asante.
Hapa naibu waziri Wambura akiwa ameongozana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kisarawe anawasili katika eneo lililojengwa nyumba za wafanyakazi wa TBC ambazo ujenzi wake haujaendelezwa kwa muda mrefu. Baada ya kukagua eneo hili, anatoa maagizo kwa uongozi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC kuendeleza ujenzi wa nyumba hizo.
TBC yenyewe iangalie, je, kuna uwezekano wa kuendeleza mahali hapa? Kama hakuna, kwa sababu tayari tumeishamaliza zaidi ya miaka 20 tangu hizi nyumba zijengwe mwaka 1993, na inavyoonekana ni kwamba kulikuwa hakuna kabisa dalili ya kufufua hili eneo au kufanya uwekezaji mwingine zaidi. Sasa waamue, je, wanaikabidhi halmashauri ya Kisarawe ili kusudi wanafunzi waweze kupata eneo la hostel au wataendelea kubaki nalo, pengine watakuwa na mkakati wa kuliendeleza.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa TBC Jocelyn Lugora amesema maagizo yaliyotolewa na naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Anastazia Wambura atawasilisha katika management ili waweze kuyafanyia kazi.
Kama shirika sisi management tutakaa ili tuweke mwendelezo wa majengo haya katika bajeti yetu ya mwaka 2017-18. Tutenge fedha ili watu waite watu wa TBA waje watuletee makisio ya kuendeleza yatakuwa kiasi gani.
Awali naibu waziri Wambura alitaka kupata maelezo ya maagizo aliyoyatoa kwa uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe na uongozi wa TBC kuhusu hati ya kiwanja cha TBC iliyokosewa, ambapo afisa ardhi mteule wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe Cheyo Nkelege akatoa maelezo.
Lakini sasa nyinyi ni taasisi, akasaini mtu mmoja na ndicho nilichokuwa nataka nipate maelezo kwamba kwa nini alisaini mtu mmoja badala ya ile idadi inayotakiwa pale.
Unatakiwa sasa ufanye modification. Kwa hiyo inaelekea sasa jinsi walivyotayarisha walitengeneza kama zilivyo, na ndio maana pale chini inaonyesha kwamba ni mtu anatakiwa saini. Kwa hiyo itakiwa tu kuweka sehemu mbili kwamba kuna signature mbili, lakini ile fomu iliyokuwepo pale na imo ilikuwa imewekewa sehemu moja tu. Ndio marekebisho ambayo yamefanyika sasa kwamba siwekwe sehemu mbili ili kupatikana na watu wawili wa kusaini.
Baada ya ziara hiyo, naibu waziri Wambura akaipongeza TBC na halmashauri ya wilaya ya Kisarawe kwa kutekeleza maagizo na kusema kuwa wanatakiwa kuheshimu matumizi ya fedha zinazotolewa na serikali kwa kutekeleza miradi ya maendeleo ya umma. Catherine Nyoni, TBC, Kisarawe, Pwani.